Mimi sikumpa uraia na nisingeweza kumpa uraia. Wakati ule nilikuwa ni naibu waziri mambo ya ndani. Portfolio ya waziri yoyote yule, lakini more specific wizara ya mambo ya ndani, yako mambo ambayo naibu waziri anafanya, yako mambo naibu waziri hawezi kama waziri hayupo. Swala moja ambalo naibu waziri hawezi hata akiwa anakaimu pale ni kutoa uraia. Hiyo iko katika exclusive domain ya waziri mwenyewe. Amani alitolewa uraia, kunyang'anywa uraia tena kihaki, wala sio kwa manini, na Rais Mkapa, sio mimi. Na wakati Rais Mkapa alikuwa rais, mimi nilikuwa sijawa mbunge hapa. Baadaye ameomba akapewa uraia. Kwa hiyo uraia wa Amani sio uraia kama wa kwako mimi na wewe. Wewe ni raia wa kuzaliwa, yeye ni raia wa kupewa. Kwa Kiswahili wanasema raia tajnisi, ama kwa Kiingereza wanasema naturalized. Manake wewe na mimi sisi tumezaliwa hapa, wala hata mtu aweza akanambia wewe uende, nitaambia nende wapi? Yeye amepata uraia wa kuomba. Confusion, mimi sijawahi kumpa uraia, wala hiyo isisemwe na mtu anayesema kitu hicho ni mzushi tu. Wapi nilimsaidia Amani? Ni hapa mpapo nitapataja. Binti zake wawili waliomba pasipoti wizarani, wizara ikawakatalia, wizara ikawakatalia. Amani akaniomba mimi kwamba binti zangu wameomba pasipoti, wizara imewakatalia. Nikasema but why? Nilichofanya, nikamwita ofisa husika, nikamwambia niletee faili la Amani, liko pale, wala sio ukienda wizarani pale lipo, mimi langu lipo, lako lipo. Wakalileta faili la Amani, kalitizama, nikaona kwamba alikuwa approved akapata uraia. Nikamwambia tatizo ni lipi? Mbona msimpe mwanae binti yake? Wakanambia kwamba tunalo tatizo la interpretation ya sheria. Nikamwambia which one? Wakasema ni kweli yeye ni raia, lakini ni raia wa kuomba. Nikasema fine, lakini ni raia. Ni raia wa kuomba, lakini ni raia. Wakasema kwa hiyo watoto wake itabidi waombe. Nikamwambia waombe kitu gani sasa? Wakasema itabidi waombe. Nikamwambia lakini si ni raia watoto wake, by the virtue of the fact kwamba baba yao ni raia. Lakini sio hivyo tu, nikawakumbusha pale, nikaambia sheria imebadilika. Mama yao ni raia wa Tanzania, baba yao ndiyo ameomba, lakini their mother ni raia wa Tanzania. Kwa hiyo kama hawezi kupata rights kwa baba yao, watapata rights kwa mama yao. Ngaza zamani sheria tuliyokuwa nayo, uraia ulikuwa unatolewa upande wa baba tu, lakini sasa hivi either way. Kwa hiyo kwangu mimi ilikuwa ni swala dogo, it is on that basis, wala sio basis nyingine. Isipokuwa nataka nikwambie kitu for the record. Amani alikuja anataka nimsaidie tuiondoe ile ya kwamba is a naturalized citizen, lakini ni citizen wa kuzaliwa. Nikamwambia hilo sitoweza, lakini kwa kuwa sikutaka alisikia kwamba ni langu mimi peke yangu, nikampeleka kwa waziri wa mambo ya ndani at the time, Lawrence Masha. Nikamwambia, Mheshimiwa Masha, mimi ni naibu wako, huyu ni mwanajimbo mwenzangu, alinyang'anywa uraia, anataka tumsaidie, ndio ombi lake, kuona kama uraia wake badala ya kuwa ni naturalized citizen wa Tanzania apewe, ionekane kwamba ni raia wa kuzaliwa. Nakumbuka Masha alicheka, you can even ask him. Masha laughed. Tena Masha akamtizama machoni Amani, akamwambia, wewe unataka kugombea urais? This was a Masha's question wakati ule. Sasa yani nayaweka haya wazi kuonyesha kwamba hii yote hii ya kusema sijui nilitaka kufanyaje kufanyaje, no, mimi I'm not that kind bwana, wala si type. Kwa hiyo la uraia limekaa namna hiyo.
Na yule ni raia tajinisi, wala sio raia wa kuna yeye, na kesho na kesho kutwa mpaka dunia nyingine inakuja, raia tajinisi.